Habari ya mchana, habari ya saizi wazazi na wanafunzi. Mbele yenu ninaitwa Pendo Semguruka, ni mama wa watoto watano, lakini pia ni mtumishi wa serikali, niko kituo cha afya Makole, lakini ni mama mjasiriamali kama mlivyoniona, nachelewa kulala na wahi kuamka. Na namshukuru Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo. Nirudie meza kuu, askofu wetu, mkurugenzi wetu, lakini mkuu wa chuo, mkuu wa shule, mwenyekiti wa bodi, akademiki, itifaki imezingatiwa. Nimepewa nafasi tu ya kuweza kuwa tu mwakilishi. Tungeweza kuongea, kila mtu ana kitu cha kuongea, lakini naomba tu mniamini kwamba nitakachokiongea kitakuwa kimepata kibali. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi nisiwe na mambo mengi sana. Tumekuwa tukisikia mengi, tumekuwa tukijifunza mengi, lakini tu kwa kuwakilisha niseme tunawashukuru sana shule hii. Lakini kwanza kabisa tunamshukuru Mungu ambaye ametuweka hai mpaka leo. Amewalinda watoto wetu miaka 4 wakiwa mikononi mwa shule hii. Mungu amekuwa kiongozi wao, lakini pia shule hii ikiongozwa na bodi wamefanya vizuri kuweza kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama. Lakini pia niwashukuru walimu, wafanyakazi wasio walimu, tunao wengi, kuna walinzi, kuna watu wa huduma za usafi, kuna watu wa jikoni. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mlikuwa na moyo mkuu wa kuweza kuwavumilia watoto. Kama mnavyojua watoto wanalewa tofauti tofauti na tabia ziko tofauti, lakini mliwavumilia watoto hawa na hatimaye leo wanaenda kuanza kuhitimu elimu yao ya sekondari. Lakini pia niwashukuru wazazi. Wazazi mmekuwa na jitihada sana za kutafuta ada kwa jasho, kwa mbinde, na kuhakikisha michango yote ya shule na kila kitu cha shule mnatimiza kwa wakati. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa moyo wa kuwahudumia watoto wetu, kuwapatia zile haki zao. Lakini tu sasa watoto hawa wanaondoka mikononi mwa shule, wanaenda kuanza ukurasa mwingine wa maisha huko watakapokuwa wanaenda. Niwaombe watoto wazuri. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba katika Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo tunawaomba kokote mtakapokuwa, sehemu yote mtakapokuwepo, kama vile ambavyo shule ilikuwa ikiwaongoza kusali, kufanya ibada, mwende mkayashike hayo kwa bidii zote, mkaonyeshe uadilifu mkubwa, mkimtanguliza Mungu kwa kila jambo. Dunia sasa haiko vizuri, imechafuka, mambo ni mengi, nyewe wenyewe mnaona hata kwenye mitandao. Kwa hiyo tunawaomba yale maadili ambayo mlielekezwa hapa shuleni, mwende mkayashike. Na kule nyumbani mkiwa mmekuwa mkihimizwa kwenda kanisani kufanya ibada, msiache kumfanyia Mungu ibada, maana Mungu ndio kila kitu, ndio kiongozi katika maisha yenu. Ukimtegemea Mungu utakuwa salama. Niwaombe wazazi wenzangu, kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa neema ya kuwa na watoto. Watoto tunajua ni zawadi, lakini neno la Mungu linasema watoto hawa ni urithi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa kuweza kuhakikisha tunawafikisha pale ambapo yeye anataka wafike. Kwa hiyo kwa kila mtoto alivyo, Mungu alivyomleta, ana kitu chake hapa duniani. Kuna mwingine ana vitu vingine na mwingine vingine, lakini wote wapo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu tujitahidi katika kuendelea kuwaelekeza, lakini zaidi sana usiache kuwahimiza kufanya ibada watoto hawa. Ile imani ndogo tu alionayo itaweza kumuokoa katika maisha yake yote. Mfundishe kusoma neno la Mungu kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, mfundishe kwenda kufanya ibada ile ambayo anaiamini yeye. Lakini pia tunapomalizia sasa na watoto wetu, mtaenda katika sehemu nyingine, mjitahidi kufanya kila kitu kwa bidii. Bidii ndiyo hutajirisha. Bila kufanya bidii huwezi kuona matokeo yoyote. Kama mlivyokuwa mnaambiwa shuleni soma kwa bidii, ndivyo hivyo hivyo hata na maisha mengine unatakiwa kufanya kwa bidii. Amesema dada yenu hapa ya kwamba mjifunze na vitu vingine. Shule ipo lakini maisha yanaendelea vile vile. Na sisi tunavyowaona nyinyi ni watoto wa kike, lakini nyinyi ni wakina mama wa baadaye.
Mungu atakuja kuwabariki, mtakuwa na familia na nyinyi. Tunahitaji kuona familia nzuri, familia zinazompenda Mungu, zenye uadilifu. Hatuhitaji kuona kwamba unaharibikiwa ukiwa bado mdogo. Tunawaombea, lakini na nyinyi pia mjitahidi. Fanyeni vitu vyenu kwa bidii. Ukipewa kama ni pale nyumbani, angalia kitu gani unaweza ukafanya. Dada amesema mjifunze jamani kupika. Kupika kunalipa. Kupika kunafanyaje? Kunalipa. Na kupika ndio kila kitu, asikwambie mtu. Hamna mtu ambaye hataki kula, si ndio? Kila mtu anataka kula. Kwa hiyo unabadilisha diet mbalimbali. Kwa hiyo mjifunze hizo kazi, zitaweza kuwasaidia katika maisha yenu mnayoyaendea huko mbele. Zaidi sana sisi tunawaombea neema ya Mungu iwalinde, neema ya Mungu iwatunze. Lakini meza kuu na uongozi wa shule, sisi wazazi tumekuwa tukitamani kufanya kitu kwa ajili ya shule hii. Tumekuwa na moyo wa shukrani, tumekuwa na moyo wa kutambua kazi mnayoifanya kwa watoto wetu. Tumekuwa tukiona mabadiliko makubwa kwa watoto wetu. Walikuja hawawezi, sasa hivi wanaweza, wanaweza kufanya vitu wenyewe. Huo ni mchango mkubwa ambao sisi tumeuona ya kwamba nyinyi mmewekeza sana kwa hawa wasichana. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kikubwa cha kuonyesha kwamba mmefanya nini, lakini ndani ya mioyo yetu tumeona kazi yenu, tumeona jitihada zenu. Wote kwa ujumla tunawashukuru sana. Lakini hatujawaacha, tumesema basi tunayo hii alama ndogo tu ambayo sisi tunaiachilia kwenu, ambayo tutasema kwamba sasa jamani, japokuwa tuwezi kufanya vitu vikubwa, lakini kwa hiki kidogo tunaacha alama kwamba tuna appreciate, tunakubali, tumeona juhudi zenu. Kwa hiyo tuna kitu kidogo ambacho tutakiachilia mchana huu kwa ajili ya shule na wafanyakazi wote pia. Ni kidogo sana, lakini tunaomba mkipokee. Jamani, mimi nawashukuru. Mungu wa mbinguni awabariki sana.